Yeah, welcome back again to DNTV. My people, as you approach 2027 general election, politics in Kenya is getting more and more interesting, my people. You know why? Oburu Odinga tumeweza kusikia akisema eti oh, in order the ODM to support Mr. Excellency William Samoei Ruto, my people, lazima ODM party iweze kupewa the running mate come 2027, my people. So, uko na this dilemma. Oburu Odinga anasema ODM lazima iweze kupatiwa the running mate, lazima kukuwa na mtu mmoja ako pale running mate of Mr. Excellency William Samoei Ruto comes 2027 in order they support him, my people. First thing, the ODM party wako na Oburu Odinga, Gladys Wanga, my people, Hassan Joho na Junet. Tuseme hao ni the main people in ODM party, my people. Tusihesabu akina Sifuna kwa sababu hao ni kama wametoka pale kwa ODM, my people. So Kenyans, let me ask you, between Oburu Odinga, Gladys Wanga and Hassan Joho, nani Mr. Excellency William Samoei Ruto anaweza mchagua akuwe kama running mate come 2027, my people? First thing, tukiangalia Oburu Odinga, Oburu Odinga ni mzee sana, my people. You know Oburu Odinga hadi siku hizi naona anaambiwa vile atafanya tio na Junet, anaambiwa ma speech nini nini vile atafanya na Junet, my people. Tukiangalia mtu kama na first thing, Oburu Odinga hata kama bado ni mzee, si eti ako popular hapa Kenya, si kama Raila Amolo Odinga, my people. You know Oburu Odinga tumeweza kumjua after the late Raila Amolo Odinga ameweza kutuacha, my people. That's why watu wengi wameanza kuja kujua Oburu Odinga ni nani, my people. Kitambo alikuwa tu anatoa speech tu nini nini, yani it's not making sense, my people. You know the second thing, kuko na huyu ambaye anaitwa Gladys Wanga. Gladys Wanga, watu wengi wanasema eti oh, Gladys Wanga ni atakuwa the running mate comes 2027, my people, lakini Gladys Wanga, first thing, watu wanasema that oh, she is tribal, my people. The second thing, watu wanasema eti oh, Gladys Wanga she is corrupt, hajaweza kufanya kazi pale Homa Bay County, my people, and so hana votes mingi ati pale hivyo nini nini, anasupportiwa tu pale upande wa Homa Bay, ana support upande wa Mount Kenya, ana support upande wa Pwani region, my people, ana support kwingi, my people, kuna support tu hapo Homa Bay, hapo Nyanza region, hapo Kisumu nini nini, my people, na si Nyanza region yote, no, ni hapo tu Kisumu na Homa Bay kwa sababu ya kutetea sana Raila Amolo Odinga, my people. Now tuende kwa third one, Hassan Joho, yeah? The CS of mining, you know Hassan Joho, first thing, Kenyans, Hassan Joho si eti ako na votes sana, my people. Hassan Joho watu hawampendi sana, my people, kwa sababu some of them claims that oh, Hassan Joho anakuanga sijui ni drug dealer nini nini, my people, vitu kama hizo. And so votes zenye ako nazo, ako na votes za pale tu Pwani region, eh? Pwani region at least ni watu waweze kusupport mtu wao akuwe running mate alete maendeleo, my people, eh? Hata kama pale Pwani region anapingwa na this so called Jicho Pevu Mohamed Ali, my people. So tuko kwa ODM, hao ni watu watatu, my people, lakini tukiangalia pale Mount Kenya, Mount Kenya waliweza kuchagua Mr. Excellency William Samoei Ruto with 6 million total votes, my people. You know wenye ambao waliweza kuchagua Mr. Excellency William Samoei Ruto because of support of Rigathi Gachagua, my people, walikuwa 6 million total votes, my people. Mr. Excellency William Samoei Ruto si ati ni mjinga aende achague the ODM leaders na ambao si popular, aache pale upande wa Mount Kenya, my people. First thing, Oburu Odinga anasema eti yo, Kithure Kindiki, hatuna ubaya na wewe, my people, sisi tunataka tu running mate, my people. Lakini akichukua hiyo running mate, watu wa Mount Kenya ambao wana support Mr. Excellency William Samoei Ruto saa hii kwa sababu ya Kithure Kindiki wataweza kumtoka, hata hawataweza kumvote tena 2027, my people. And so Mount Kenya yote ishapotea hivyo, my people, ishapotea hivyo. William Samoei Ruto first thing ataweza kufanya in 2027, it's either achague the leaders of ODM wakiwa kama the CSs pale Gladys Wanga na Hassan Joho, warudishe tena kama the CSs, my people, lakini hawezi wachagua kama running mate, my people. This running mate, Kindiki akitolewa, His Excellency William Samoei Ruto atachukua mtu mwingine wa pale Mount Kenya region ili at least aweze kupata these 6 million votes, my people. Mr. Excellency William Samoei Ruto si mjinga, watu wangu, na tumeweza kuona some occasions, some meetings, anakuja pale sana upande wa Mount Kenya, anataka kujirudisha pale Mount Kenya, my people. Pole pole tu anawapatia Nyota Fund, my people, ana deploy some goons na watu wa kuja kushangilia huko, my people, ili at least watu waone ati yo anasupportiwa pale upande wa Mount Kenya region, my people. Lakini bado 2027 kuko na dilemma, my people. Kumbuka today the ODM wameweza kusema kuko na some media brief, very soon wataweza kusema, kwa sababu mazee mambo imeweza kuchemka, ni kama Mr. Excellency William Samoei Ruto anataka kuwa con, my people. And so today aliweza kusema that eti yo anasikia kuna watu wanataka power, eti yo sijui power ni gani, my people, na akaweza kumimic sana Oburu Odinga kwa sababu ni Oburu Odinga alikuwa anasema "You want power, without power you cannot succeed, my people." And that's why Wakenya wanajiuliza kwani Mr. Excellency William Samoei Ruto anataka kudanganya the ODM party, my people, awadanganye tu hivi hivi alafu akose kuwapatia seat pale 2027, my people. Mambo inachemka. Let's check that video of William Samoei Ruto, my people, kwa sababu 2027 as it's approaching, my people, politics in Kenya is getting more and more hotter, my people. Subscribe, hit the notification button, my people, like this video and also leave opinion under the comment section below. Au.
Nasikia wewe boss, ama mnasemaje watu wa PC Kinyanjui? Mnasema tuendelee namna hiyo? Mnasema tuendelee namna hiyo? Mimi nataka niulize comrades, comrades power. Mimi nasikia kuna watu wanatafuta power. Comrades power. Sijui ni hii power yenu ama ni power ingine, eh? Ni gani? Ni hii yenu? Comrades power. Sikizeni bwana, you have an opportunity leo hapa katika PC Kinyanjui. The reason why we are expanding the education infrastructure in this college is because we believe that the biggest empowerment we can give to the young people of Kenya is to make sure that they acquire knowledge through education and training. Na ndio sababu hiyo vile mko na nafasi hapa, we are going to make sure that continuously we will ensure that we provide the facilities.